Ya, jina alafu mechi umeonaje? Vijana wa nyumbani hawa na wao ndio wanatuwakilisha kwenye ligi ya daraja la kwanza kitaifa.
Oh.
Umewaonaje na kisha tutaenda.
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Melda Munyazi, ndo afisa wa michezo wa Malindi na Magarini, representing the county government, si federation, but pamoja na federation as the county government kuweza kuzidi kukuza talanta zetu za michezo hapa Malindi na the county at large. Vijana wetu kama hosts wa game leo na okay, performance yao naweza sema it was at point ama on point kwa sababu wameweza kufuzu na kupata pointi 3. Reason being, tunashukuru kwa the commitment ya coaches sana, kwa sababu tunajua previously hawakuwa Division 1, ni wageni katika daraja hilo la Division 1, na having won their first game inamaanisha their performance ama their training has been good. Na pia looking at the game, kwa wale walioangalia ilipoanza kama mimi, tumeona mchezo wao ulikuwa mzuri na ndio hata wakaweza kupata mabao hayo manne, ambayo kupata mabao manne si mchezo, inamaanisha your training has been good. So I can say their performance is good. The only thing that we are really rallying for ama tunazidi kama wanaspoti, unajua ukiwa afisa wewe ni mwanaspoti, kwa sababu pia sisi tumekuwa wachezaji at some point. Ukiwa coach wewe ni mwanaspoti, wengine walikuwa wachezaji kitambo kabla waanze kuwa coaches. So kitu muhimu sana yenye tunazidi hata tukipata hii chance kwenda kwa media tunahitaji ni wafadhili. Tunajua hata ligi yetu kuu wamekuwa na issues za ufadhili. So ni ile sportsmanship tu, kuanzia kwa viongozi, kuanzia kwa community, waona, kwa sababu si viongozi tu, hata wewe kama community member kuna vile uko na kijana hapa, kama si mtoto wako ni jirani. Kwa hivyo ni muhimu tuweze kupata kuwasaidia, naona, kwa sababu bila usaidizi utapata hizi talanta zetu hazitaendelea. Kijana atacheza hapa afike age ya 30, form imeisha, arudi hapa, ambayo sasa at the end of it it will be just years not spent, yani hazijatumika vizuri, waona. Kwa hivyo ni tuwafadhili ama tuwasaidie katika kuwa support hata kwa njia yoyote ile, kama ni marketing tuwa market, kama watu wa media pia tunaweza wahimiza, vile mmepata hii chance kuja hapa, try to also think of other ways za kuweza kumarket hizi team zetu, kwa sababu unaona kama league kuna vile waki air hiyo publicity inasaidia. Kesho mtu ataona hiyo timu aone, ah, naweza support hii team iweze kufika mahali. So you being here mweze pia kusaidia hii team hapa nyumbani in your own way. Wajua kila mtu kuna vile anajua anaweza saidia. So in your own small way, haba na haba hujaza kibaba. So let's just work together na tuweze kusupport hii team yetu. But otherwise kongole kwa the team. Sote tumeona hiyo game yao haikuwa mbaya. It was at their best na ndio maana wamepata hiyo performance.
Naona umezungumza kwa upana na urefu, lakini tukimalizia, Kilifi All Stars ni klabu ambayo ilikuwa inawakilisha kaunti ya Kilifi siku za nyuma na ikashushwa daraja kwa sababu ya usafiri, ilikosa kuheshimu mechi ambazo zilikuwa ni tatu mtawalia na kisheria ikawa inawatoa nje moja kwa moja. Hivi Young Bulls kuna kitu ambacho imepangiwa kuona kwamba haitapata matatizo, changamoto za usafiri na county government ya Kilifi?
Kusema ule ukweli, kwa county government ya Kilifi, wajua ndio imepanda daraja sahihi, ambayo hiyo ni mikakati sasa niipangiwe. Sitasema ati kuna ile tayari ishapangiwa kwa sababu ndio wamepanga daraja. Lakini mimi kama ofisa wa Malindi na wa host team nita forward hiyo nini kwa nini nikifika ofisini na nitajaribu kupata ways za kuweza ku nini, kwa sababu kama Kilifi All Stars issue ilikuwa transport na currently hadi saa hii hakuna basi ya tuseme ya the Department of Sports, but those are things that zinahitaji kupangiliwa, ambayo kama ofisi ya michezo tu tunazidi kusukuma, lakini pia tunahitaji usaidizi kwa sababu unajua as a county government the various sections ni nyingi, na tunajua sports is one of the subsections ambayo pia kuna mambo mengine ambayo unapata ile kit saa zingine ya michezo si kubwa yenye inaweza facilitate hivyo vitu vyote, kwa sababu hii team ni ya Malindi, unapata kuna team nyingine kama Kilifi All Stars, all these teams haziwezi Pata kutosheleka kwa ile sports kit peke yake, but kuna mikakati. Kama umeona team iko na bibs za Kilifi County Government, so support iko kutoka kwa county government. Kusema ule ukweli, hata ukiwauliza kuna wamepata mipira, wamepata bibs, wamepata jazi, yaweza kuwa si nyingi, yaweza kuwa hata ni moja ama mbili, kwa sababu ya ule uhitaji, kwa sababu teams ni nyingi. Sasa kama hiyo team inaweza kuwa hata ilipata bib moja throughout the whole financial year, considering the need, kwa sababu teams ni nyingi. So ndio hiyo point, yani as much as the county government is trying on its point, pia tunahitaji sponsors ambao ni watu pia, isipokuwa hata tuseme outsiders, watu tayari wa Kilifi County, wakazi wa Kilifi County, kwa sababu hawa ni vijana wetu. County government itajaribu kivyake, lakini nafika mahali unaona kama hivyo wanafaa kutravel. County government ikishindwa, sisi kama wazazi wa hao watoto ama sisi kama tuseme club ama fans, there is there a way tunaweza support, waona, kwa sababu ikifika pale penye county government haina funds, then what next? Ndio hapo unapata saa All Stars wanashindwa kwenda game kwa sababu county government labda ile kiti yao, si unajua mambo ya serikali, labda at that time hakukuwa na finances, na unajua league ya federation ni game throughout. So kusema ule ukweli, as the county government hatujafika ile point ya kuweza kufacilitate the federation, the league games, and that is why unapata county government inapanga tournaments, kwa sababu they work with the fund that is available at that time. Saa zingine there are no funds at that time, unaona, na labda team yafaa iende kwa game, so unapata kuna hizo challenges, and that is why we are calling for supporters, sponsors waweze pia kutusaidia ile time the county government is at a strain, then pia nao wanaweza saidia in one way or another.
Zipo klabu mbili za wanadada ambao pia wao wanashiriki daraja la kwanza la kitaifa. Kunayo Moving the Goalpost, lakini pia Msato Starlets, na wamecheza jana. Kina dada wa Msato nafikiri wametoka sare na MTG wakapata magoli 4-0. Unazungumziaje mechi hizo? Lakini pia hawa ni kina dada, tumeona mimba za mapema kwa muda mrefu sana Kilifi County.
Ndio. Ndio. Kwa okay, hiyo ya MTG sikuweza kuiangalia, nilikuwa hapa jana na niliona hiyo ya Msato Starlets, na naweza sema pia nao performance yao ilikuwa nzuri, isipokuwa pia tulikuwa tunawahimiza wafanye bora zaidi. Wajua ukiwa home tunajua ni lazima, ni muhimu upate zile points za home ndio kule, kwa sababu away hujui kuko vipi. So for Msato Starlets pia performance imekuwa nzuri, lakini pia there has been that challenge ya the COVID-19 period ambayo sasa unapata training has not been constant kwa sababu ya the issue that sports had been banned. So ndo pia I guess imekuwa pia bigger challenge yenye iliyofanya hawakuweza kuperform at their best kwa sababu ya hiyo the little time in training. In terms of labda MTG pia nao najua ndo wao waweze kushinda pia, they had put on their best game. So meaning ukipata team za Kilifi County za ladies mbili zimeweza kuingia kwa Division 1, it means our ladies pia they are also performing at their best. Unaona? In terms of our performance ya ladies Kilifi County pia team ziko na wanacheza vizuri. The only nini pia bado tunahitaji ufadhili, lakini pia kumekuwa na mwamko wa wasichana kucheza mpira huu wa soka. Tukiweka alongside hiyo issue ya mimba za mapema, Kilifi County tumekuwa among the top kwa issues za mimba za mapema, na naweza sema michezo hii imesaidia sana hawa wanadada kuweza kujikeep busy na kuzuia hata chances za kuweza kuwa na mambo hayo ya kuhusishwa ama kuweza kuwa victims wa mimba za mapema. Lakini yote pia naweza sema as much as sports inasaidia pia without support ama sponsorship unapata pia wachezaji wanacheza, inafika mahali labda without yani ile support unapata anafika mahali anaona, "Ah, huu mpira unisaidii," na unapata hata huyu alikuwa mchezaji lakini anaweza fall victim. So we need to have something sustainable ya hawa wanadada, ndio pia nao waweze kuweza kupata kitu yenye itawasaidia wakicheza hapa waweze kwenda level nyingine, unaona, ambayo sasa sports is one of the avenues. Pia I think mimi personally I will say pia our country ama our community at large, ile culture yetu pia ni muhimu tuweze kuweza ku try ku build up a culture yenye inaweza support pia girl child ambayo wataweza participate in various things other than sports. Pia kuna hizi other co-curricular activities, kuna wale wako in mambo za art, in mambo za music and all that. So we need to support mambo za recreational, kwa sababu other than books kuna wale shuleni, kama tukiangalia hii time ya corona, wengi walikuwa hawako shule. So Walikuwa ko idle, ambayo if they had these co-curricular activities hii period yote hii, ambayo pia sijui labda tutapata hizo statistics, we don't know what happened hizo mimba za mapema. Sasa hii period ya 9 months wamekuwa nje, what has happened? So at least with the co-curricular activity, they need to go hand in hand, books and co-curricular. Wajua sasa kama ikifika ile time hayuko shule, then if they had something inaweza wa engage wakiwa busy throughout that time pia, then itasaidia akili. Wanasema an idle mind is the devil's workshop. So wakiwa idle, then that means anything can happen. So naweza sema one of the avenues and the greatest ya kusaidia kupunguza hizi mimba za mapema ni michezo, kwa sababu hizi avenues zingine wajua ni vitu venye tuseme kama mtu alikuwa victim, ukisema counseling, counseling ni kitu sasa ni polepole ambayo ni yeye mwenyewe aje amue, lakini with sports ni kitu ata engage in, atakuwa engaged throughout. Unajua it's something that is continuous, sustainable, ambayo itaweza kusaidia kubuild polepole akiwa busy, hata zile chances za kuweza kujiengage na mambo mengine zapungua. Lakini hizi vitu zingine kama counseling, utapanga counseling session moja, ataenda akae yeye mwenyewe tena aanze kufikiria kama amepata chenye umemweleza ama anakubaliana nacho, unaona. Lakini these other things ni recreational ambayo yani ako engaged automatically, unaona. So naweza sema sports is the biggest, lakini pia we need to have several strategies as a county na as a country at large pia ya kuweza kupunguza hizi mimba za mapema.
Mimi nasema shukran.
Haya, sawa sawa.
Alikuwa afisa michezo wa kaunti ya Kilifi. Amezungumza mengi. Mimi nipate kwenye website ya kwangu ya www.elvisbaya.com, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Elvis Baya.